Mimi nashuhudia vijana wengi ambao wana uwezo, wengi wao ni marafiki zangu. Wengi wao ni marafiki zangu. Mimi na rafiki yangu anaitwa Smile the Genius Mzanzibari.
Yeah, Mzanzibari.
Na
Amewachia wimbo mmoja mkali sana juzi.
rafiki yangu anaitwa Ivra.
Yeah.
Na rafiki yangu na marafiki zangu kadhaa ambao wanaimba vizuri sana sana, lakini wanakosa watu ambao watawaaminisha kwenye jamii kwamba hawa wana vipaji.
Yeah.
Watu hao kwa lugha nyingine tunasema wawekezaji. Kwa mimi nilikuwa kwenye hiyo position yao kwamba Mbosso anaimba ana kipaji, lakini nilikuwa nakosa nani wa kuwaaminisha watu.
Kweli.
Kuaminisha watu unaweza ukawa wanaimba, ila kuna watu watakiwa walazimishwe kwamba huyu anaimba, nyinyi jamani msikilizeni. Kwa hapo kunahitaji vitu vingi, promo, uwekezaji, videos, nini na nini na nini. Kwa hiyo nilipitia kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo wakati niliona changamoto zake. Ndio maana sasa hivi sijioni kama nipo.